Sauti ipo hamna? Maana hii simu nimeibonda sana jana. Play the God songs babe, please, I beg. Mnanisikia? Mwalimu mkuu nataka kuongea. Mnanisikia eh? Tunasikilizana sasa. Kwa hiyo kama tunasikilizana, ogopa sana kitu ambacho unaking'ang'ania. Alafu naongeaga hivi kwa sababu mimi bana, msichokijua, kila kitu kilichokuja kwenye maisha yangu nimejifunza, sijazaliwa nacho. Nimejifunza kuwa kila ninachokuwa, nimejifunza kuwa hapa nilipo. Kwa hiyo napojaribu kuongea na watu, jifunzeni, hata kama mnaona namkosea mtu, acha nimkosea, lakini kwa nini namkosea? Huwezi kuelewa leo, itachukua muda kwako. Na wanaokaa kimya na wanaokuchamba Insta hawakupendi kama mtu anayeandika. Mimi najua kwamba kuna muda mtu atakaona kama anamponda au unamharibia brand, but trust me bro, kuna kampuni inaweza kampa dili mtu vile. Mimi nime experience, nimepitia bullying, nimepitia insulting, nimeona kunyanyasika kuwa vile nilivyokuwa. Kwa hiyo sasa hivi watu hawako tena kwenye kukunyanyasa, wanakuacha. Sasa shukuru hata mimi nilonyanyaswa nikabadilika, unaelewa? Sasa hivi watu wanakuacha. Wanakuacha. Niwashukuru nyinyi mnaonibadilisha, mlinitukana almost sijui miaka mingapi, mnanitukana non-stop. Yaani mnanitukana kiasi kwamba siwezi tena hata kuongea. Sasa hivi watu wanakuacha, unapotea. Wanaishia tu kuongea nyuma. Alafu wakiniona mimi wananiambia hivi, Gigi, rafiki yako ana nini? Hivi unanielewa? Watu yani sasa mimi nakuwa sasa nikae kimya au alafu mimi mtu simchukii. Sasa hapo na nyinyi mkija mnaniweka picha yangu na mtu mwingine, mnataka nini? Nikae kimya. Mimi sio yeye, hicho kitu kubalini, hatuna wazazi sawa, ile kitu hainifurahishi mzee. Yaani hata nikiwa na view vile mbele ya mpenzi wangu naona aibu. Unaelewa eh? Kwa hiyo kama mimi nafanya yangu, na hata niongee nisiongee hakuna nachopoteza wala nachopata vile vile, na najua na sijali, ila mimi nimeumbwa na shobo na huu mdomo wangu, hata kama nakuaga class vipi, mdomo wangu haucooperate. Yaani mdomo wangu unashindwaga kucooperate na mimi, na mimi hapo ndo nashinda kuelewa kwa nini mdomo wangu hautaki kucooperate na mimi GIGY Money kibinadamu. Kwa nini usicooperate na mimi wewe mdomo jamani, ukakaa kimya na hii mikono is type? Lakini sasa siwezi. Kwa sababu mimi nakwambia ukweli, niongee ukweli, mtoto anakupenda. Asiyekupenda atakupa, nitakupokelea nikupe mmoja mmoja kubwa mmoja, afu utanipigia tena. Acheni kuniona live na mkapiga simu, mnakata sauti, mnaharibu mitambo. Sauti bado ipo. Ndio, okay? Umeelewa? Kwa jamani, naombeni ukweli, hakuna kitu kinafula na dunia mjue 99% ni mapenzi. Naongea hivi kwa nini? Kwa sababu mimi namjua rafiki yangu, nyinyi hamwezi kujua mimi kwa nini naongea hivi, lakini yeye deep inside anajua kwa nini naongea hivi. Anabidi kila mtu abadilike. Siwezi kuanza kumpigia simu nampa ushauri kama mtu ambaye naongea naye kila siku, ni uongo, lakini kila mtu anabidi abadilike. Uwe star usiwe star jamani. Part time. Kuna mtu ananikata mzee, nikitoka live nikasema nakupigia. Wewe kaka, sijui ni dada unayenipigia. Hata kama una dili la milioni ngapi niache. Bila kuwapo usingenijua wala usingenipa hizo hela, naomba uniache. Nimekukatia na kukatia, niache. Unaniharibia mitambo sasa hivi. Anayenipigia. Mmenielewa? Unaniharibia mitambo. Nikiwa ndo nilivyo, sura ya babangu lakini sauti ya babangu na mamangu, lakini vile vile ni star. Kwa hiyo mzee, hujui natumia akili kiasi gani kuwa hapo wewe kuwa hapo ulipo na unanitazama. Kwa hiyo hivi ndo nilivyo, na leso hili lishashuka mchongo. Unafikiri tulivyo ndo tulivyo vile. Tunajibrand, ile ni brand, ndo ninavyoongelea hapa, naongelea brand. Hivi ndo tulivyo. Hapa nimeingia tu live kwa sababu siwezi kubishana na watu 3 milioni. Mimi sio chizi. Nabishana na watu milioni 3, bishane hapa na mdomo naongea. Na sijali wala na sijawahi kujutia kuongea chochote na sifuti. I beg, God forbid. Mimi sifuti.
Sijali unacho comment hapo. Wala sina mpango. Aya, naongea tena ya mwisho. Mimi naumia sana, afu jamani msichokijua. Mimi nampenda Amber kama ndugu yangu, sio shoga yangu. Yaani na nikiongea hivi nikisema kwamba hata mara ya kwanza namwambia correct 1,150,000 unaweza. She was my friend, bro. I give, yani mimi kumfanya yeye pale sasa hivi because I do want her to be good. Sifurahishi na upumbavu upumbavu. Wewe panua akili, waonyeshwa tu mi kichwa bro. Mi kichwa. Haya mapaja yako Google na picha zaidi ya jina langu, yani na picha za kichwa. Chochote unachotaka ukaenda huko, huna haja. Yani utaona nini kipya leo? Kwa ngozi gani hii ya kupewa krimu na Zahara? Hamna kitu kama hicho ndugu yangu. Hamna kitakachobadilisha dunia leo. Hakuna, yani hakuna kitu kipya. Yaani mengine siwezi kuongea kwa sababu mimi naambia kwa simchukii. Lakini hivi vitu vikija mitandaoni vinaharibu. Katika mitandaoni huku drama za mapenzi, mabebi, sijui nini, mabwana. Hayo ni maisha 99 ya maisha ya binadamu. Dunia iko asilimia 99 ni mapenzi. Kwa hiyo mtu atakayekuona chizi kwenye mapenzi ni part time oh. Utamwona mtu chizi lakini ndio hivyo anavyo grow. Trust me. Wewe unaona machizi watu wanaishi wanaenda. Watu wanazidi kuzoeana na shibana. Lakini mambo unaambiwaje? Mimi nakumbuka hiki kitu sitasahau maishani mwangu mpaka nilibadilika na kauli moja maishani mwangu. Na aliniambia marehemu Ruge kipindi ananiajiri Clouds, aliniambia ogopa mtandao na Mungu. Kwa sababu alinijua mimi niko into mtandao kiasi kwamba nikiongea kitu neno nafuata ni Instagram. Nikiongea kitu kinachofuata Instagram. Nikiongea kitu nafuata likes. Sikai hivi nataka kujua nimekomentiwa na watu wangapi. Sijui nataka, yani nafanya drama sababu nyinyi mnione mimi hapa tena ndo Gigi Money. Tayari cycle ilikuwa, you know this thing can go to your head and destroy your mind and unakuwa mtumwa wa mtandao. Trust me, unakuwa mtumwa. Unafanya vitu out of your concern. Utaki, utake, you feel you can live without doing those shit, which is not true. Usiwe mtumwa wa mtandao. Kila mwanamke ana deserve kuwa yeye. Ni maajabu kwa sababu mimi siongeagi sana kuhusu mimi, lakini asilimia 99 maisha yangu naofanya nao kazi wanategemea akili yangu na kichwa hichi kuwapa idea za wao unavyoona huko nje. Na nafanya kazi na makampuni makubwa, siwezi kukuambia mpaka mimi kuishi Masaki hapa kwamba eti nalima au naua au nauza nini. Sina maajabu yoyote, ni hili domo langu nalokuambia sasa hivi. Kwa hiyo usione mimi ni mpumbavu bro. Hujui nakufa lini na hujui video itakaa wapi, nakwambia ni ya mwisho. Ukiwa mtumwa wa mtandao hutoki. Labda ubadilike tu. Umove stage moja ufuate nyingine. Utatafuta vocha hata kama usile tumbo lako, lakini uone yanayoendelea mtandaoni. Usiwe mtumwa wa mtandao bro. Sura yangu mbaya najua inishtue, wewe usijali. Wewe sikiliza maneno. Kwa sababu Mungu angenipa akili na sura vyote, ningewacha, yani ningewavuruga. Hey. Hapa tu sura mbaya, lakini huu mdomo unawachanganya. Kwa hiyo naomba tu uvumilie sura yangu, sikiza maneno yangu. Siwezi yani inabidi niangalie na comment sasa. Kope naomba kama blasha cha chandu hizi kope. Mambo ya Diana Mekanel nitafanyaje? Na matongotongo mjaona, yani atoe kabla mjaongelea, hajaingia kwenye topic. Nana na knock knock. Mafundi wanataka kutengeneza hapa mlango huu?
Yeah, I think she's getting in.
Naomba unipe muda basi naoga afu nitoke. Maana ndo naamka. I want to fix this door and the other one though. I called the other one to fix this one because you know like kwa jamani mimi sifanyi siongei kwa sababu sioni kama kila mtu anajua ugali wake unavyokuja, lakini ninachomaanisha kwamba usiwe mtumwa wa mtandao. Usifanye vitu kwa sababu unataka comment 1000. Comment 1000 sio hela. Wanaongea vile, yani ukiona mpaka unafika 1000 na kitu ulichokifanya ni wide ukachikelea, unajipotezea mileage. Ni sawa sawa na mtu Mungu, bora umeninyima sura nzuri, umenipa mimi akili.
Bora uliondoa kalio ukanipa mimi mwili. Bora uliniondoa nywele ukanipa kipilipili na lesi wigi, lakini bado kichwa changu kinafanya kazi. Nyinyi mnajua nachokiongelea? Mnajua nachokiongelea? Huwezi kujua sasa hivi kwa sababu yako nepi. Unaelewa eh? Na wigi lishabanduka hili. Naenda kwa Joni muda si mrefu kubadilika. Mimi nikae bila wigi na kichaa kwa kipilipili changu. Ah, sura Bobrisky ya kibro sana. Mimi kidogo nina udada, nina udada fulani, nina udada. I'm sorry yo. Madoa haya yametoka kuamka. Hata usijali. Mnanikagua, mnanisikiliza, mnanikagua mpaka mnanifanya na mimi nijikague, mnanikagua, mnanikera. Madoa, madoa najua wewe. By the way, kuna watu wananihitaji huko nje. Yangu yamefika na nimemaliza. Ela. Kampuni haiwezi kumwamini mtu ambaye anavaa.